Simba ya msimu huu, Simba ya msimu huu. Wale wenzetu wanajiita sijui wale wanaojiita utopolo wale. Wana majina yao sasa hivi sijui wanajitaje. Unajua kuna jezi ya Simba imeandikwa Sanda, hawajaelewa maana ya Sanda. Umeelewa?
Kwani ina maana gani?
Sanda. Yaani maana ya Sanda mwaka huu, mwaka huu kila mtu lazima aulambe mauti. Mauti na maana watapigwa. Yaani hivi kipigo cha mwaka unakumbuka Simba ilikuwa ni Simba ya kina Chama, Miquissone na Boko. Unaelewa? Watu wa Ilala na viatu.
Hawapo sasa.
Umeelewa? Sasa tumetengeneza mashine nyingine. Kuna Jean Charles Ahoua. Nakwambia ile mashine ni hatari. Kuna Joshua Mutale. Kuna striker limeshuka baba anaitwa Oteba. Ile striker ni hatari. Wale ambao tujakutana nao, nakwambia hivi tukikutana nao watazilamba nyasi. Uwanja Benjamin William Mkapa tukutane. Msimu wa mwaka huu Simba lazima nyanyue ndoo. Uhakika 100%.
Uhakika?
100%.
Kama kawaida.
Mbona kinyonge sana?
Niko fresh gado kabisa mtu wangu. Simba kama kawaida.
Simba
ubaya? Ubaya? Walioanzisha sisi tunayamaliza.
Una imani gani kikosi chako?
Niko fresh kwa sababu ya timu yangu iko fresh kabisa. Yaani pale nyuma hakuna shida. Mambo yameenda vizuri, usajili uko fresh. Nikienda mbele pale wenyewe kule juu wanajua. Wanamuogopa Yusuf Mtwale pale pale, wakimwangalia pale mambo magumu pale. Kwa hiyo mambo yote yako fresh. Hakuna shida.
Wenyewe wanasema kwamba mpige picha msimamo mapema.
Hayo mambo ya kawaida tu, yanapita anakwenda, yanapita anakwenda. Lakini sisi tuko fresh. Na timu hii tunajiandaa, tunajua ngome ya kwetu iko pale pale nyumbani. Kombe wajiandae, wale wazee wa kuvaa manjano manjano madira wale. Wajiandae. Sisi hatuvai madira. Sisi hatuvai madira mwanangu. Sisi watu wa poli, wazee wa kazi. Hapa kazi tu.
Unaenda msimu mwingine huu.
Kama kawaida.
msimu Uliopita mlizungumza hivi hivi na msimu huu mnazungumza tena hivi hivi.
Mambo hayo ni ya kawaida na kwa vyovyote vile vinaeleweka. Kwa hiyo msimu huu tumejipanga kikazi kazi kweli kweli. Kwa hiyo tuko shambani, tuko kazini na kombe letu liko kama kawaida. Wanatuelewa. Afrika Mashariki wanaielewa Simba. Hakuna timu kubwa kama Simba katika Afrika Mashariki. Wanaielewa dunia, tunaitangaza. Simba inatangaza Afrika, Simba inatangaza Tanzania. Kwa hiyo timu yetu inajieleza na inajitangaza vile vile. Ya, mambo ndio hayo. Karibu sana
Hata
Jumapili za mpira. Sisi bwana ni watu wa soka. Wao wenyewe Al Ahly Tripoli wataona kazi. Wataona kazi.
Kuna mtu anaitwa Mabululu pale.
Nampata Mabululu. Anza timu taifa ya Angola. Ataona Che Fondoh Malone. Kuna bwana mdogo hata Abdulrazak Hamza. Atapita wapi sasa Mabululu kwanza? Anapita wapi Mabululu? Mechi yenyewe ya juzi hapa kwanza taifa. Unaona afanya nini bwana? Kafanya nini? Dakika 70 zote za uwanjani akimbia kimbia tu katoka nje. Bila hata shoot on target hata moja. Hata off target akucheza hata moja. Kwa ukuta Che Malone, Abdulrazak Hamza anapita wapi kwa mfano? Anapita wapi?
Wanasema kikosi chenu kama akijatulia.
Ndio.
Bado. Wewe unakubaliana na
Waache waendelee kusubiri kwamba kikosi hakijatulia. Wewe waache. Ila sisi tunajua shughuli. Waache wao waendelee tu kusubiri kikosi hakijatulia. Ila sisi tunajua shughuli. Unaona? Sisi shughuli tunajua.
Walienda wa Zanzibar.
Ndio.
Walicheza na ile timu ya Libya ambayo mnacheza nayo nyie. Mnakwenda nyie. Pengine Tanzania, Zanzibar ndio ni Tanzania. Pengine muone kwamba ni kitisho.
Kwanza naomba kwanza nikusahihishe hapo. Al Ahly Tripoli washacheza na biashara hapa. Pale kwa Mkapa wakapasuka chuma mbili. Unaona? Kwa hiyo yani timu ambayo kidogo yani timu ya kawaida sana. Yani kwa level za Simba sioni kama atafanya maajabu sana. Japo najua mpira wa vichwa uwanjani ila sioni kama na maajabu. Wameweza tiketi wamemaliza juzi kati tu hapa. Siku tatu kabla. Tiketi wamemaliza. Na hakuna hawajaweka hata nafasi ya mashabiki wa Simba kupata angalau wao wakae, ila hawajaweka. Ila mimi nakuhakikishia boli itachezwa pale. Hapo wenye nilikuwa wataona shughuli.
Unawekea kwamba kikosi chako kinaweza kuhimili pressure?
Bro, Simba anaweza mechi kubwa kubwa nyingi sana. Sema tu huyu dogo huyu mchache mno. Sisi tumeenda pale Misri kwa Al Ahly. Tumepiga mpira mwingi mpaka watu wakawa wanashangaa. Nakumbuka ilikuwa msimu kama 2019. Tunaenda pale Misri kwa Al Ahly. Sasa mpira mwingi sana. Atafunga bao moja mpaka Luis Miquissone anakosa goli yeye mwenyewe na nguzo tu. Jibia tu ilikuwa tu bahati yetu. Unaona? Ila ni kwamba yani wale ni yani vijana wadogo wadogo sana. Wydad wenyewe pale. Mohamed wa tano pale. Tunao mpira. Pesa kubwa, mashabiki wanashangilia. Ila mpaka anataka kulia wao wenyewe pale Wydad. Mashabiki walikuwa wanalia machozi wanalenga lenga.
Umeona? Sembuse tu hawa vijana. Hawa vijana chapu tunapita nao. Bro, nakwambia Jumapili tutashinda chuma hizi hapo hapo kwao. Alafu inakuja kushika kwa Mkapa pale.
Unasikia hiyo?
Bro, Simba kwani ya kuzungumzia leo bro? Simba ipo, ilikuwepo mpaka ijayo. Simba ya moto sana. Ya.
Nilizungumza na mwenzako pale akasema kwamba mnaweza Shabiki mmoja wa Simba pale akasema kwamba mnaweza mkahimili pressure ambao kwenye mashabiki wakiwa wengi uwanjani, mnakwenda kikosi kipya.
Mwenzangu nani? Mwenzangu nani? Ah, sawa sawa.
Unadhani linawezekana hilo?
Ah, bro. Unajua mpira sio maneno. Sawa. Na Simba yetu sio ndo inaanza leo. Si umeelewa? Mfano uliotolewa hapa Tanzania, Simba ndo iliyofanya kweli mpaka watu wanajifunza wengine. Sijui unanielewa bro? Kwa hiyo Simba ndo baba wa familia. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapo au usiseme kwamba tunaweza. Tulishafanya tukaweza na tukaweza na tukaweza. Iweje leo?
Kwa mnashinda ngapi sasa?
Ah, mimi kwa haraka haraka pale kwa sababu mpira naujua vizuri. Nyumbani watakufa kwao kule kwao nyumbani kule watakufa hata mbili hivi. Lakini hapa uhakika yani hapa hatuna wasiwasi. Hapa tusipopiga nje ndani zile hela za mama zile za Samia zile. Tukimaliza hii mechi ya nyumbani atapunguza, ataweka hata milioni moja moja.
Na huo uhakika kupata ushindi kule unautolea wapi?
Kule. Ah bro, jamani. Simba uijui bro.
Aone kikosi ukioni.
Bro, Simba uijui.
Kikosi cha moto, kikosi cha magonjwa ya moto, cha moto.
Bro. Yaani Simba hii Simba ya kwanza kuzungumza kwamba iwe na wasiwasi kushinda bro. Tena kafu shirikisho kimataifa.
Timu mpya sana wanasema.
Bro jamani, kwa kweli. Hivi nikuulize swali. Kipindi wenzetu wanakufa 4-1 wakina Miquissone pale walikuwa na miaka mingapi wanacheza mpira? Ni ndo nakuuliza. Kipindi Yanga anakufa 4-1 wakina Miquissone walikuwa na muda gani Simba pale?
Ile ni mchezo wa ndani, huu mchezo wa nje.
Ah, mchezo wa nje.
Kimataifa.
Sasa nisikize nikwambie. Kama uko live fanya iwe kweli, nasema tunampiga nje ndani, yani kwao na kwetu anapigika.
Vibaya mno, hapa sio vibaya mno.
Uliza swali jingine.
Bana, mambo yamekuwa mengi, inatosha blaza. Labda la mwisho kwamba kwa mashabiki wengine wa Simba kuelekea katika mchezo huo, wewe unasemaje?
Ah, sio huo mchezo. Kwanza mimi nasema washabiki wa Simba wasio na wasiwasi, wako sehemu sahihi. Umeelewa? Mwaka huu. Yani tutanenepa kwa kweli. Tutanenepa sio siri. Mwaka huu. Narudia kusema mwaka huu. Ara nitakufa jitu pale.